Naam, tujuze.
Sana sana, karibu mtazamaji katika michezo na burudani. Serikali imeunda kamati ya watu 10 kwa ajili ya kuhamasisha Tanzania kuwezesha timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys kufanya vizuri kwenye fainali za Kombe la Mataifa Afrika kwa vijana wa umri wa miaka 17 zitakazofanyika mwezi Mei nchini Gabon. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amesema kamati hiyo itakuwa na kazi moja tu ya kutoa hamasa kwa wananchi ili jamii iweze kuelewa kile Serengeti Boys inaenda kufanya nchini Gabon.
Ya watu wachache hapa nyumbani watusaidie kutengeneza hamasa ya Watanzania kuona sio Serengeti Boys inayokwenda, ni Watanzania wanakwenda Gabon. You feel kwamba ni Watanzania wanakwenda, sio klabu inakwenda au sio Taifa Stars inakwenda, lakini Watanzania wanakwenda. We want to sensitize hiyo kitu. Sasa tukasema tuunde timu ya watu kama 10 hivi watusaidie kukaa na kutengeneza slogans zinazotupeleka Gabon, kuhamasisha Watanzania kushiriki kwa rasilimali zao, kwa mipango yao. Tuende Gabon. This time tuweke nguvu kubwa, tushinde. Tusiende kushiriki, tuende kushindana na kushinda.
Hiyo itakuwa chini ya mwenyekiti Charles Hillary ambaye ni mtangazaji mkongwe hapa nchini, huku katibu wake akiwa katibu mkuu wa TFF Celestine Mwesigwa. Katika kamati hiyo pia wamo wanamuziki wawili maarufu wa kizazi kipya hapa nchini, Ali Kiba na Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Wajumbe wengine wanaunda kamati hiyo ni mkurugenzi wa idara ya habari maelezo Dr. Hassan Abbas, Beatrice Singano, Ruge Mutahaba, Eric Shigongo, Hoyce Temu na mwandishi wa habari Maulid Kitenge. Katika hatua nyingine, waziri wa habari, utamaduni na michezo, sanaa na michezo Nape Nnauye amekutana na wadau.